Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC kupitia kamati yake ya nidhamu limemfungia bondia Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni kwa muda wa mwaka mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kugoma kupanda ulingoni katika usiku wa viwango Septemba 29 mwaka huu. Hassan Mwakinyo alipotakiwa kupigana na Julius Indonga baada ya kusikiliza pande zote mbili, yani upande wa bondia Hassan Mwakinyo na upande wa promota wa pambano lile ambaye ni PAF Promotion. Akitangaza uamuzi huo leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa TPBRC George Silas amesema kamati imefikia uamuzi huo baada ya kuona sababu za Mwakinyo kutopanda ulingoni hazina mashiko kwa kuwa zilikosa vielelezo.
Tulipata maelezo kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alielezea kwa nini sababu zilizompelekea akupanda ulingoni. Akasema kwamba aliingia mkataba kweli kwa ajili ya kupigana na bondia katika hiyo mechi ya tarehe 29 Ubungo Plaza. Lakini katika kusaini mkataba kwa ajili ya kupigana, yeye Hassan Mwakinyo akasema kwamba alimwambia promoter, lakini alimwambia promoter kwamba mimi nasikia umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo hao watu mimi nina sipo nao sawa, nina matatizo nao, kwa hiyo ningeomba wewe usifanye nao kazi. Hassan Mwakinyo ndo maelezo yake aliyozungumza. Kwa hiyo promoter wa PAF kwa kuwa alishamsainisha Mwakinyo mkataba, na mkataba huo alomsainisha Mwakinyo ni mkataba ambao ulikuwa wa kisheria, wa taratibu zote zimefuatwa wa commission. Kwa hiyo maelezo ambayo Hassan Mwakinyo alomwambia promoter kwamba umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion haukuwa kwenye mkataba walousaini. Mkataba ambao Mwakinyo amesaini ni mkataba wa kupigana ambao ulikuwa na condition za masharti ambazo kwamba kwa nini bondia asipopigana inakuwa hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo yale maelezo ambayo Mwakinyo alikuwa anaongea tu na promoter aweze kumwambia, kumsaidia kwamba asifanye kazi na hao watu. Kwa hiyo baada ya Mwakinyo tulipopata maelezo yake, tukaomba atupe na document. Je, walivyokuwa wanazungumza na promoter, labda kuna maandishi au kuna kipengele ambacho walikubaliana cha kimkataba. Hassan Mwakinyo alikiri kwamba kipengele hiko hakuna, ila alimwamini tu promoter kumwambia. Hayo ndo maelezo ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunakuja kwa promoter wa PAF Sport Promotion ambaye ni mkurugenzi Godson Kaligo. Yeye alielezea kuhusiana na sababu zilizompelekea, na baada ya kuelezea maelezo yake akatoa na mkataba ambao unasema kwamba mkataba ule ulikuwa una saini za pande zote mbili, kwamba Hassan Mwakinyo amekubali kupigana pambano la tarehe 29 Ubungo Plaza na PAF Sport Promotion ndio walioingia mkataba. Ila katika ule mkataba hakuna sehemu ambapo Hassan Mwakinyo walikubaliana na promoter kwamba kuna kipengele ukiingia udhamini na kampuni fulani au mdhamini fulani, mimi nina maugomvi naye, kwa hiyo mimi itanipelekea store pigana. Iko kipengele kwenye mkataba? Hakuna kipengele hiko. Kwa hiyo yeye huyo ni Godson, amini Kaligo Godson ni promoter wa PAF. Alizungumza kwamba kweli walizungumza na Hassan Mwakinyo, alimwambia kwamba mimi hawa watu nimeshachukua nao udhamini kama sponsor, kama wadhamini wengine ambao nimeingia nao katika kudhamini pambano langu. Kwa hiyo yeye alimwambia kwamba umechelewa, kwa hiyo mimi wameshanipa fedha za udhamini, kwa hiyo sisi wewe siku ya pambano twende ukapigane. Na kweli tuliona kwamba mpaka siku ya kupima uzito Hassan Mwakinyo alikuja kwa ajili ya kupima uzito. Kwa hiyo PAF kupitia Kaligo Godson Kaligo, amini Kaligo Godson Kaligo mkurugenzi, maelezo yake ambayo aliambatanisha na document hayakuwa na maelezo ambayo walikubaliana kwamba mdhamini huyu kama utakubali kudhaminiwa na Mafia, basi mimi sitopanda ulingoni. Kwa hiyo wali submit kwetu dokumenti na baada ya kusubmit mzee Kaligo na Mwakinyo alitoa maelezo yake ambayo hayakuwa na maandishi ya kimkataba kusema kwamba kupitia huyu mdhamini Mafia basi mimi sitopanda. Kwa hiyo sisi kama commission kupitia kamati ya nidhamu tulipitia maelezo yao na tukajadili maelezo yao. Baada ya kupitia sasa uamuzi wa kamati ya kamati ya nidhamu ya commission ilitoa uamuzi, na baada ya kutoa uamuzi ambao umeambatana na adhabu kuona kwamba kuna sehemu gani kumekiukwa sehemu gani, baada ya kuchukua maelezo ya pande zote mbili ya Hassan Mwakinyo na promoter wa PAF Sport Promotion Kaligo Godson Kaligo. Kwa hiyo commission ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7.
Asante kwa kuwa nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa zingine mbalimbali moja kwa moja kiganjani mwako. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana huko. Facebook tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ na TikTok ni Toka Zamani TV.